Power. Hot power.
Brother, mambo hivi?
Niambie ndugu yangu. Bwana mshukuru sana Mwenyezi Mungu, si upande wako kaka.
Mimi niko poa, pole na harakati, hongera na majukumu na step ambazo unazipiga.
Hiyo ndo maisha.
Okay.
Naam.
Sawa, kitambo kidogo hatuja kuona kwenye kamera, kukaa kwenye vyombo vya habari. Hasa sasa tunasikia tu kazi zako ziko upande wa sauti. Kuna nini?
Nafikiri kila engo inakuwa ina watu wake kwa muda fulani. Lakini kama sisi ni watu ambao tumeanza muda mrefu tupo na shughuli kubwa sasa hivi mimi niko kibendi zaidi. Kwa hiyo tuna bendi ambayo inaitwa Kapula Impact ambayo imekusanya wanamuziki kama 8 hivi mpaka 7 ambao tunafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti. Na ndio maana hujaniona katika sehemu nyingine, lakini rasmi kama hivi tumekutana ndo tunaweza tukaambiana bwana kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Ni kwa sababu kwanza tunajenga ile bendi yenyewe ikae vizuri na isimame vizuri kama ilivyoweza kusimama, isimame zaidi ya hapa, ili sasa tuanze kudeal na nyinyi watu wa habari, alafu tunaiweka wazi.
Sawa, mara ya mwisho tuliona Dogo Janja aliposti picha yako pale na kuandika title nzuri tu hapa. Ile ulichukuliaje ukiwa kama legend na kijana ambaye yupo kwenye tasnia kukuposti na kuonesha zile yani ku appreciate kwa kitu ambacho uko nacho? Unaizungumziaje?
Ni kweli na watu wengi walishtuka kwanza kwa sababu muda mrefu upande wa Dar es Salaam hawakuniona. Kwa hiyo nilipokutana na Dogo Janja na alikuja hapa Zanzibar na ulikuwa ni mwaliko wa mkuu wa mkoa kipindi kile ni Mheshimiwa Ayubu. Kwa hiyo alivyoniona yeye, kina Madii, kina Kasimu Mganga, kundi lilikuwa ni kubwa kabisa, kina Whozu, kina watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu Dogo Janja ananifahamu mimi, Madii ananifahamu kwa haraka. Kuna baadhi ya wanamuziki wengine waliokuja walikuwa hawanifahamu mimi au walikuwa wananisikia wakawa wamenisahau. Lakini sasa nilivyokaa na Dogo Janja na alivyoposti mpaka kina Dude, watu wa Bongo Movie ambao nimefanya nao kazi, kina Ray Kigosi, kina nani, kuna watu wengine mbalimbali, wote wakashtuka, huyu jamaa yuko wapi? Kwa hiyo waliona kwamba jamaa yuko Zanzibar na bado ana harakati zake anaendelea nazo kama kawaida.
Kwa ile kwa alivyochukua Dogo Janja na kama watu wakubwa kwenye tasnia walivyochukua Tanzania, ilileta maana, lakini baadhi pia artist hapa hapa Zanzibar wanahisi kama hawauoni mchango wako. Yani ukiacha kuona mchango wako, kuna nafasi pia wako tayari kupelekwa watu wadogo ambao hawajui kitu kwenye tasnia kuliko kumpeleka Spider kutokana na mchango wako kwenye game. Hii unaizungumzaje? Na kwa nini inatokea kama hii hapa nyumbani Zanzibar, wakati watu wengine ambao wapo kwenye tasnia wanaijua tasnia vizuri, wanaheshimu mchango wako na wanajua nini unacho?
Hot power. Hot power.
Wakati mwingine naweza nikasema ni bahati, wakati mwingine ni mtu kuto kuthamini kile ulichokuwa nacho, ukubwa wako uliokuwa nao. Na ukiangalia kwa Zanzibar hakuna mtu star wanavyojisema namna wao. Lakini huwa nikitoka nao kwenda nao bara, wanaona ni jinsi gani mimi nilivyo na wao tofauti. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nachukulia jambo la kawaida tu, ni kwa sababu yote ni sehemu ya maisha. Na kufeli kwetu ni kwa sababu tunaanza kuwatengeneza watu wana udogo alafu wanajifanya wakubwa wakati uwezo huu wa kufika pale hawana.
Yani hapo hapo, yani kuna wasanii wanatengenezwa.
Ya, wanatengenezwa katika ukubwa ule, lakini wakifika kwenye majukwaa ule ukubwa hakuna.
Ukiniambia hivyo unamaanisha nini?
Nachosema ni kwamba kwanza ukiachana na kufanya muziki kwenye studio, kuna live performance, kuna uwezo wa vocal, utumiaji wa sauti yako. Kuna watu mimi wakipanda kwenye stage appreciate moja kwa moja kwamba naamini kwamba anakwenda kufanya kitu kizuri.
Kwa msanii wa Zanzibar mmoja au wawili ni nani unahisi?
Kuna mtu mmoja naweza kumzungumzia Rico Singo, ni mzuri sana kwenye live performance. Unamzungumzia Chabi 6, ni tena naangalia watu wa hip hop, umeona Smiles the Genius ni mzuri sana katika live performance, lakini ukiwaangalia wengine wana panic katika majukwaa.
Kuna msanii katengenezwa juzi amerudisha Zenji Flavor hapa Zanzibar, ambayo iliwashinda ma legend na mkaikimbia.
Mimi nafikiri ni sehemu ya kutengeneza ili tuweze kurudi na tupeane moyo tufike kule. Zenji Flavor haikufa. Zenji Flavor ilikuwa imelala tu.
Kwa wameshaiamsha tayari.
Bado sijajua wameiamsha vipi, lakini tusubiri kwa sababu bado ni mapema zaidi. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kimeshtua zaidi. Kusema unajua unaposema tunaiamsha jambo fulani, basi ile Zanzibar nzima masikio yote yanakuwa attention kwenye jambo fulani. Japo hata kama unaweza kwamba ukasema limefanikiwa katika asilimia fulani, tunakupongeza, lakini bado tunaona kuna hali ya kawaida.
The Return haijashtua.
Na nachosema ni kwamba usiangalie nyumbani zaidi, liangalie soko jingine. Tunaweza tukalitengeneza soko la Zanzibar, lakini bado hatujafikia malengo ya kulitengeneza soko la Zanzibar.
Kwa lazima tuitoe mziki wetu tuuze sehemu nyingine ili soko la Zanzibar lionekane. Nielewe kauli yangu, tunaweza kuitengeneza Zanzibar katika soko la muziki, lakini muda bado.
Muda bado.
Muda bado.
Unahisi hakuna watu sahihi waliokuwepo kwenye game hawajui wanachokifanya?
Ni bado mashirikiano. Watu hawajawa kwa kitu hiki kimoja.
Hapo hapo ukipewa nafasi ya kusema uizungumze, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakuona upo kwenye harakati. Sasa hivi chama huna habari nacho, mziki huna habari nao, upo kwenye bendi unafanya harakati zako. Ni kwa nini? Kwa sababu hicho ninachokisema, kama kweli mngeshikana na hamna mashirikiano, game ingeenda. Umeikataa chama?
Chama, nipo kwenye chama na
Tuone sasa harakati, kwa mfano kama baadhi ya process hatukuoni kuzishikilia kama zinavyotakiwa zishikiliwe
unajua katika chama kuna uongozi, na kama kuna uongozi, mimi ni msemaji ambaye ni msaidizi wa Mabawa. Umeona eh? Kutoka katika nafasi yangu ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi namsubiri Mabawa anasema nini, namsubiri katibu anasema nini, namsubiri mwenyekiti anasema nini. Kwa hiyo nataka mimi niseme nini kama sijapata kauli kutoka juu. Lakini bahati nzuri ni kwamba niko katika sehemu mbili. Niko kwenye chama cha muziki wa dansi na niko kwenye chama cha muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo kote kote sei zangu utakuja kuziona tu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu ache huu mwaka uishe. Sababu mwaka umekuwa na mambo mengi, tuache mwaka uishe. Mwaka utakapopinduka utaona kuna jambo linakuja hapa hapa Zanzibar kupitia katika sanaa hii ya muziki wa dansi.
hapa hapa Zanzibar.
Sisi tumeona tatizo la nini muziki wa dansi ulikufa kama wakongwe.
Sio kizazi kipya kabisa.
Tuliuona muziki wa dansi ulikufa kwa sababu gani? Kwa hiyo tunataka kupatibu pale ambapo palisababisha muziki wa dansi umekufa.
Hapo hapo list imekuwa ni kubwa sasa hivi. Kila msanii anakimbilia, afu inaitwa Zenji Flavor. Kuna groups kule la utambulisha wasanii wa Zenji Flavor, lakini pia bado hatuoni ile. Kuna uhitaji wa kusema sasa hivi tupunguze namba, tuweke wasanii ambao tayari tunataka tuende nao kwa kutengeneza unit. Kuna uhitaji huo?
Unajua kote tutazunguka kwa ajili ya kutengeneza watu. Kote tunazunguka kwa sababu ya kutafuta jambo. Lakini bado hatujajua mzizi ni nini. Mzizi wa muziki kukua sehemu yoyote ni wadau. Wadau ni wawekezaji, ndio wanaosababisha muziki kukua, si serikali wala si baraza. Baraza kazi yake ni kutengeneza sheria, kutengeneza kanuni, kutengeneza muongozo. Lakini kama hakuna wadau, tutapiga sana kelele Zanzibar. Dar es Salaam wale wote wameanza kutengenezwa na wadau.
Si nimepata kitu?
Utanitafuta.
Na kutafuta Alhamis.
Unazungumzia sijui kukua kwa nini, sijui baraza, sijui serikali. Hamna wadau, wawekezaji.
Hamna. Wawekezaji. Ndio wanaofifisha.
Tunashindwa kwenye mpira, tutaweza huku bwana?
Ndo kwa sababu na hiyo sababu hiyo uwekezaji.